Halo.
Ndiyo baba.
Chukua mafuta nikuombee. Wewe kuna roho zinakutesa na zinakufuatilia mpaka hapo nyumbani.
Ndiyo baba.
Umechukua mafuta?
Baba, lakini nafanya biashara nimeshafilisika mara nyingi sana.
Yuko na pepo ambaye anakufuatilia, yaani linaenda na wewe kila kona.
Yaani mpaka sasa hivi nimebaki tu nyumbani.
Unasikia?
Ndiyo.
Yaani wewe kuna mashetani anakufuatilia mpaka unakolala, yaani kuna kivuli cha mtu na hii kitu inatoka kwenye mizimu ya kwenu, ndio maana imefunga kuzaa, kuolewa, kuwa tajiri, imekufunga kabisa, imekudumaza.
Ndiyo.
Inatoka kwenye makaburi ya Munishi. Munishi ni wapi huko?
Ni ukoo wetu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Aika Wilfred Munishi.
Kwenu ndio kuna wakina Munishi. Naona mambo ya kiukoo, kuna nguvu za kiukoo za kika, naona zinatoka kwenye makaburi ambaye anakufunga.
Ndiyo.
Ya, kwa hiyo ndio maana ina nguvu, inakufuatilia mpaka unakolala, mpaka unakofanya biashara. Ni kivuli, mzimu.
Kuna kipindi niliendaga kwa mganga, huyo mganga nilienda na mama yangu, huyo mganga akamwambia mama yangu, nenda chukua huyu mtoto, muende mkachukue mbuzi, mkachinje kwenye kaburi la bibi yake ambaye bibi yangu mzaa baba amefariki. Kwa hiyo tukachukue, mama akaenda kanunua mbuzi kweli, tukaenda tukachinja kwenye lile kaburi la bibi yangu.
Ah.
Baba mdogo alikuwepo, babangu alikuwepo, wakashiriki ile mbuzi ikaliwa, ikapikwa, ikaliwa, ikaisha. Basi mimi nikaondoka, nikaambiwa mambo yako ni sawa, maana kipindi hicho nilikuwa yani nakifanya kazi mwezi mmoja nafukuzwa tu, yani sikubaliki popote, kila sina, hakuna mpenzi ananipenda. Ukiwa na mwanaume leo, kesho ameondoka, hamgombani, harudi. Kila mtu akija anaondoka, harudi. Sasa mimi nikajiuliza, nina mikosi gani? Nina nuksi gani? Mbona hakuna mtu anayekaa na mimi mpaka tunavyoongea hivi leo baba, hivi tunavyoongea hakuna mtu anayekaa na mimi wala hakuna mtu anayekuja kwangu anakaa, anaondoka na hamna ugomvi, hamna chochote. Sasa mimi nikajua shida ni nini baba?
Ah, si ndio sasa nakueleza chanzo cha tatizo? Kwani mimi unanijua?
Ndio, mimi sikujui baba.
Hata mimi sikujui.
Ndio,
Lakini naonyeshwa, nimekuambia tatizo linaanzia wapi?
kwenye mizimu ya kwetu makaburini.
Kwenye mizimu, kwenye makaburi. Na wewe uko vizuri, maana umesema ukweli. Maana naonyeshwa mizimu hiyo inakufuata mpaka popote unapoenda, inatoka kwenye makaburi yenu. Kwa hiyo mganga alipokuambia nenda kule, ni hiyo sasa. Maanake ulipoenda, maanake umeishinikiza tena, yaani umewapa wale mizimu chakula. Kwa hiyo mambo yako yataendelea kuwa magumu sana. Pale unatakiwa utoe sadaka, sio kwa mizimu,
Ndio, ndio,
kwa Mungu. Sadaka ya kuteketezwa. Yule mbuzi angepelekwa madhabahuni, alafu unaenda unawekewa, yani unatoa ile sadaka, alafu uombewe pale na mtumishi.
ndio, ndio,
Ndio ile kitu, ile sadaka inapokelewa kwa Mungu, uwe sadaka ya kuteketezwa, alafu wewe inakutenga na ile mizimu, kwa ile mizimu haitakuona tena kukufuatilia. Kwa hiyo mambo yako sasa yanakuwa wazi, lakini sasa wameenda na kukuunganisha nao tena.
ndio baba.
Kwa hiyo sasa cha kufanya, ngoja chukua mafuta nikuombee, lakini utanitafuta nikuelekeze namna ya kufanya hiyo kitu, maana hiyo inahitaji ufunuo wa hali ya juu sana, kwa sababu hauwezi kutoka.
Baba niambie, baba niambie kama hata nikutafuta kesho niambie tu unapatikana wapi nitakufuata.
Yaani utachukua namba hapo
Ndio.
ili unitafute private, unipigie nikuelekeze wewe na.